Moja kwa moja Karim, ambacho tunakwenda kukitazamia ndo kitu pia ambacho hata kikatusukuma zaidi tuweze kukualika katika siku ya leo ni kuhusiana pia na ucheleweshaji wa ratiba katika msimu mpya wa 23-24. Kwanza tutegemee ratiba kutoka lini hasa ili kuvipa nafasi nzuri vilabu vyetu kuweza kushiriki vile 16, lakini pia hata vile ambavyo vinashiriki kule kimataifa katika michuano ya kimataifa.
Ya, kwa sababu mada ni ucheleweshaji. Basi nami nianze kuzungumzia hapo kabla sijasema projection ni lini ratiba inaweza kutoka.
Sawa.
Unajua definition ya kuchelewa iko tofauti, inategemea. Kama wewe ukiniambia natakiwa nifike studio saa 5 kamili, nikifika saa 5:01 nimechelewa.
Mm.
Lakini ukiniambia we kesho muda wowote njoo studio, nikifika saa 5:30 huwezi kusema nimechelewa.
Mm. Mm.
Sasa inawezekana watu wanavyosema imechelewa wanajua wao wanaosema imechelewa wanajua wao ratiba ilipaswa kutoka lini, au bodi ya ligi ilisema itatangaza ratiba lini. Kwa hiyo from there ndo mtu anaweza kusema ratiba imefanyaje, imechelewa. Lakini kama bodi ya ligi haikuwahi kusema ratiba itatoka lini, ama wao wenyewe hawajui ratiba ilipaswa kutoka lini, kidogo kuna ukakasi kusema imechelewa. Labda mimi niseme kitu kimoja, ukiniuliza mimi pia nitakwambia nitamani ratiba hiyo imeshatoka.
Mm.
Lakini si kwa sababu bodi ya ligi ilisema itatoa lini. Kuna jambo ambalo wadau wa mpira wa miguu, wapenzi wa ligi kuu ya NBC, ligi ya Championship pamoja na First League wanapaswa kuelewa kwamba mchakato wa kutangaza, kuandaa na kutangaza ratiba ni mchakato ambao kwa hakika unahusisha vitu vingi. Katika vitu vingi hivyo ambavyo na vizungumzia, kikubwa kabisa ni kalenda ya matukio. Kalenda ya matukio, sisi bodi ya ligi pamoja na wenzetu wa TFF huwa tumekuwa tukiandaa kalenda ya matukio yetu ya msimu mzima.
Mm.
Kalenda ya matukio yetu ya msimu mzima haitengenezwi mpaka tutakapokuwa tumepokea kalenda ya matukio ya CAF na FIFA. CAF na FIFA wana michuano yao ambayo timu zinazoshiriki kwenye michuano ni either club zetu hizi zinazoshiriki ligi au timu ya taifa, timu za taifa ambazo nazo zinahusisha wachezaji wa hizi timu zetu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni lazima usubiri kuona CAF na FIFA kalenda yao ikoje, wamesema lini watacheza michezo gani, ndipo na wewe ukae chini uandae kalenda ya matukio yako. Si kama hapo, kama tuko vizuri ndugu zangu, tunaenda sawa eh?
Mm. Tuko vizuri, tunaenda sawa
Ukishajua CAF na FIFA watakuwa na michezo kwenye tarehe zipi, na aziwi tarehe rasmi, wanasema tu kuanzia hapa mpaka hapa sisi ndio tutacheza michezo ya hatua ya awali ya kombe la mabingwa Afrika.
mpaka
Kuanzia hapa mpaka hapa tutacheza raundi ya pili au tutacheza michezo ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo unapokuja sasa unaenda kuchukua zile tarehe, unakuja kuziondoa kwenye kalenda yako sasa. Unasema kutoka hapa mpaka hapa sipaswi kucheza ligi. Kwa hiyo nafikiri sisi hapa sote ni watu ambao tunafuatilia masuala yanahusisha mpira wa miguu. Tutakumbuka karibuni hapa juma lililopita tu tumesikia CAF wamekaa tena, wamejadili, wamefanya maboresho kwenye mambo kadhaa ikiwemo kuondoa ule utaratibu uliokuwepo awali kwamba mtu anayecheza timu inayocheza Confederation ikiondolewa kwenye ile hatua ya awali inashuka inakwenda kupata anayecheza Champions League anapata nafasi ya kwenda kucheza
Champions League.
Shirikisho.
Confederation, imeondolewa na nini. Yote yale ni mambo ambayo yanaathiri pia kalenda ya matukio.
Mm.
Sasa mdau wa mpira anaweza kusema tu kwamba bodi ya ligi wanachelewesha ratiba, lakini sisi tukitoa ratiba kabla hatujapata kalenda matukio ya CAF, siku wakitoa tu wao, na sisi inabidi tubadilishe ratiba.
Yeah. Mm. Kuna yale matukio ambayo yanafahamika ni especially kwenye kalenda ya FIFA kwamba kuna international break inafahamika hiyo, kuna
Yes. Inafahamika, nikukatisha, inafahamika baada ya wao kutoa kalenda.
ndio, lakini tunajua yes, lakini tunajua kwamba lazima hizo zitakuwepo tu.
Haifahamiki kabla wao hawajatoa. Sahihi kabisa.
Alafu kuna mashindano ya klabu bingwa na shirikisho tunajua lazima yatakuwepo tu, na huwa tunavyokuja kuanza msimu Tuna consider kweli zile ratiba za CAF na FIFA.
Sahihi, sahihi.
Lakini kuna muda pia tunatengeneza ratiba ambayo pia inakuja kuambatana na zile tarehe pia vile vile. Inafika sehemu tunasogeza mechi mbele ili tusiharibu ratiba ya watu. Kwa nini isingetengenezwa ratiba kwanza, watu wakaiona, halafu baadaye ikija kupanguliwa ikaonekana tukatoa sasa sababu kwamba hapa tumeipangua kwa sababu ya tukio hili na tukio hili, ili kuondoa huu ukakasi kwa watu.
Sahihi.
Kwa sababu hoja ya watu inakuja kwamba kuna ligi zinatoa kalenda, ratiba zao zinatoka mapema, lakini pia nao wanatumia kalenda hizo hizo.
Kama ligi gani labda, kabla sijakujibu swali lako.
Nchini England,
England haichezi michuano ya CAF.
FIFA.
FIFA.
Hapa nazungumzia hakuna siku umewahi kusikia timu ya taifa inaitwa, si ndio? Alafu si tukairisha mchezo. Mara nyingi kinachotokea, kitu ambacho naweza nikakueleza ni michuano ya CAF.
Yeah.
Michuano ya CAF kama nimeelewa vizuri hapa nimekuambia, wanachokifanya wao wanatoa projection. Tarehe rasmi sasa hivi Simba, Yanga, Azam FC na Singida Big Stars, Singida Fountain Gate, the new name, hawajui michezo yao ya kwanza watacheza tarehe ngapi.
Yeah.
Si unafahamu hiyo?
Yeah, ni nafahamu.
Lakini sisi tunaenda kutoa ratiba ya ligi.
Yeah.
Sasa kinachotokea, sisi tunatoa ratiba ya ligi kwa projection kwamba kwa sababu CAF wametuambia watacheza kuanzia tarehe hii mpaka tarehe hii. Imagine wanakuambia Klabu Bingwa Afrika michezo itakuwa kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wewe unakuja kutengeneza ratiba, unaiangalia tarehe 9 kwanza, unasema ngoja nirudishe nyuma, mchezo wa mwisho uwe tarehe 6 labda au tarehe 7. Sawa? Imagine wale wanavyokuja kutoa ratiba wanakuambia mchezo wenyewe unachezwa tarehe 9. Alafu timu yako ambayo uliipangia mchezo tarehe 7 au tarehe 6 imepangwa kucheza away. Sijui kama unanielewa. Wao wanakuambia tutacheza kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 12.
Nakuelewa.
Wewe unasema unaiacha tarehe 9 unarudisha nyuma mpaka labda tarehe 6 ndio ile timu inacheza mchezo wa mwisho. Lakini akicheza tarehe 6 alafu anatakiwa kucheza away na ni tarehe 9, maana yake huyu mtu anatakiwa aondoke labda tarehe 6 yenyewe ndio aondoke ili aweze kufika kule acheze. Kwa hiyo ndo katika mazingira yale hayatokei mara kwa mara, yanatokea mara chache, na nafikiri kama uko positive utakiri kwamba hayo mambo yanatokea mara chache. Pale hatuwezi kuacha kubadilisha. Tutalazimika kufanya maboresho kwa sababu ile klabu inayocheza hiyo michuano ni klabu yetu sisi. Ikifanikiwa ni sifa yetu sisi. Ikifeli ni aibu yetu sisi. Kwa hiyo mwisho wa siku tutafanya maboresho, tutamwambia wewe nenda kacheze, ukirudi utacheza kiporo chako.